Usajili unaendelea na mpaka sasa tumekamilisha sehemu kubwa ya wachezaji ambao tulikuwa tunawahitaji. Inawezekana kuna mtu anapata mashaka kwa sababu hajaona wakitambulishwa, lakini ninachoweza kuwathibitishia wanasimba kupitia Azam TV ya kwamba usajili kwa upande wetu umefikia pazuri sana. Umefikia pazuri kwa maana wale wote ambao tuliwakusudia asilimia 97 tumeshamalizana nao, wamesha saini mkataba, wanasubiri kutambulishwa. Kwa nini tumechelewa kutambulisha? Hilo pengine ndio swali ambalo linawatia hofu sana. Kimsingi kwanza hatujachelewa, bado tupo kwenye muda ule ule. Ni ile pressure tu ya mashabiki kutaka kufahamu timu yao mpya ni ipi, ndio maana naona pressure ni kubwa, lakini kiuhalisia we still tupo kwenye time frame ya usajili. Wachezaji tumeshamalizana nao na wengine wapo hapa hapa Tanzania. Kama wanataka nitakupeleka ukawaone Bwana Idrisa. Mashine za maana zinasubiri tu tarehe ifike waende zao Misri kwenda pre-season. Baada ya wiki hii kumalizika, wiki inayoanza tunategemea kuanza utambulisho rasmi wa wachezaji wote ambao tumewasajili. Tulitaka kutumalize kabisa zoezi la kusajili ili tunapoanza zoezi la utambulisho iwe ni utambulisho kwa kwenda utambulishoni. Yaani isiyo leo umetambulisha, kesho umeskuti. Leo umetambulisha, kesho umenyuti. Leo umetambulisha, kesho kutwa umepumzika. Yaani tukianza kutambulisha ni moto juu ya moto. Yaani leo umeshusha mashine, kesho umeweka mashine, kesho kutwa mashine, kesho kutwa mashine. Yaani mpaka wanasimba wenyewe wakinai waseme baba inatosha, mtatuua kwa raha. Ndio kitu ambacho tunakitaka. Kwa hiyo wanasimba wawe watulivu.
Katika hatua nyingine, Ahmed Ally amewataka mashabiki na wanachama wa klabu ya soka ya Simba wasiwe na hofu hata kidogo juu ya viwango vya wachezaji watakaosajiliwa, kwani viongozi wao wapo makini katika mchakato mzima wa usajili.
Viongozi wao wapo kazini. Hapa napozungumza na wewe, tangu dirisha la usajili limefunguliwa, viongozi wa Simba hawakai majumbani kwao, wanahaha kutafuta wachezaji na kuzungumza nao. Hapa napozungumza na wewe, viongozi wa Simba wanabadilisha nchi tu kwa ajili ya kwenda kusema. Na safari hii tunamfuata mtu nyumbani kwao alipo, tunakwenda kumsa. Hatutaki masiala masiala na watu. Kwa hapa napokuambia wewe, ningekuibia, ningekwambia, lakini wewe roho yako ndogo. Hapa sasa hivi kiongozi wetu mmoja ametoka sehemu amerudi, mwingine ameondoka hii leo, yani ni mwendo wa kukamilisha sajili. Mwaka huu Idrisa, tumedhamiria ubaya sana, niseme hivyo. Tumedhamiria kufanya makubwa na tumedhamiria kurejesha heshima yetu. Sasa unapotaka kurejesha heshima yako lazima utumie nguvu kubwa kurejesha hiyo heshima. Na nguvu kubwa ya kwanza ambayo tumeiwekeza ni kuleta wachezaji kweli, ni kuleta watu haswa, na hao ndio ambao wanatua Simba Sports Club. Kwa hiyo wana Simba wawe na ustahamilivu, tuache wiki hii ipite, kuanzia wiki inayokuja huko Mwenyezi Mungu akipenda tutaanza kuwashushia silaha za moto.